Niachana hapa siku ile, hili jambo halikuwa dogo kama mnavyodhani, lilikuwa na sukusuku mingi sana. Na mimi kwa mara ya mwisho tarehe 26 asubuhi niliandikiwa barua. Kabla ya zile barua kusambazwa, niliandikiwa barua na mamlaka fulani wakinitaka mheshimiwa mbunge kusimamisha hilo kusudio la kugoma kuchuma chai. Hiyo barua niliipata na nikaijibu kwa email kwamba sitasimamisha, sisi tunaendelea. Nyinyi viongozi wenzangu sikuwaambia kwa sababu ingewavunja moyo. Nyinyi wenzangu ni ambao mnyamaze tu. Sawa sawa. Kwa tuliendelea. Kwa Jumapili mkatangaza vizuri, tuliendelea. Sawa sawa. Lakini nitaka niwaambie mambo yafuatayo. Mheshimiwa Javan amezungumza vizuri sana. Ndugu zangu, nataka niwaambie viongozi mlioko hapa. Na mimi nilitaka tu kuona suluhu ya hizi kero za Lupembe kwenye chai, dawa yake ni nini? Narudia tena. Mimi nilikuwa natafuta dawa ya matatizo ya chai Lupembe. Nataka niwaambieni viongozi, na mheshimiwa mwenyekiti wa Mjuru uko hapa, makamu wangu mwenyekiti uko hapa, na madiwani mko hapa. Dawa pekee ya kupata haki kwenye zao la chai, kama tunataka haki, ni huu uamuzi ambao tumeufanya. Hakuna dawa nyingine. Kwa hiyo nataka kabisa tukubaliane, na hili niweke kwenye rekodi vizuri. Tukishindwa kusimamia uamuzi huu, tumekubali kwamba tatizo hili liweze kuendelea. Nilichokiona mimi baada ya sisi kufanya ule uamuzi wa siku ile, sasa mimi ile barua ya notice nyinyi hamkuiona, mlikuwa tu na ile barua ya tangazo, lakini kuna notice ambayo mimi niliandika nikiwaandikia wawekezaji wote, ambao nilitoa nakala kwa mkuu wa mkoa, nakala kwa mkuu wa wilaya na OCD. Sawa? Baada ya zile barua, kila kiwanda viongozi wao walinipigia simu. Sawa? Kila kiwanda viongozi wao walinipigia simu, sio mara moja, zaidi ya mara mbili, mara tatu. Wanaomba nini? Tunaomba mheshimiwa, wananchi waambie waendelee kuchuma chai. Wengine walifunga safari wakakusanyana, wakaja kukaa vikao Njombe. Bado wako Njombe, maofisa wote wako Njombe hapa. Wanakaa vikao management zote kutafakari juu ya zao la chai. Maana yake nini? Chai ya Lupembe wanahitaji. Sawa sawa? Wanahitaji. Lakini wanadhani kulipa sio muhimu. Ndio tafsiri yake. Na mimi nilikuwa nawaambia kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba wananchi wa Lupembe wanasema hawawezi kuendelea kufanya biashara ambayo sio biashara. Sawa? Kama nyie mnadhani hii ni biashara, basi walipeni wale wakulima waone kwamba hii ni biashara. Sawa sawa jamani? Wakasema unajua mheshimiwa, soko la dunia ni gumu, corona. Nikasema corona wakati ule ilikuwa corona ikaisha kwanza miezi mingi ile. Lakini nikawaambia wananchi wanauliza, waonyesheni godoro ambako mnaweka hayo majani. Kwa hiyo wao wanasema nini sasa? Kwa sababu hata leo mjini baadhi yao nilikuwa na vikao nao na maofisa fulani kule mjini. Wao wanasema sisi tumeshaandaa malipo, yanaanza kulipwa leo Jumatatu na Jumanne. Wanasema lakini tunataka tulipe kwanza miezi miwili.
Halafu tuendelee kulipa baadaye. Lakini tunapoendelea kulipa hivyo, waambie wale viongozi, wale wananchi waendelee kuchuma chai. Sio kama mnaelewa. Sawa sawa. Lakini pia nimepata habari kwamba wameamua kutafuta baadhi ya watu huku kuwatumia kuwagawa wananchi. Sawa sawa. Kuwagawa wananchi. Kuna message huku zinatembea, maneno yako mengi, na kuna watu wanalaumu, kuna watu wanalalamika, mwingine analalamika hata kilo moja chai hana. Ni kweli. Wapo huko barabarani wanaendelea na maneno.
Tena wengi.
Sawa? Kwa hiyo mimi ninachowaomba, nimekuja hapa kuwapa feedback. Na wakaenda mbali wakasema, Mheshimiwa Mbunge, tumeona clip yako na barua unasema baada ya hapo sasa mtakwenda kwenye vile viwanda kufuatilia malipo. Watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakaniambia, Mheshimiwa, tumeambiwa wale watu watakuwa na petroli kwenda kuwasha vile viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, wewe unachochea fujo kabisa huko Lupembe. Nikasema mimi najua ambacho nakifanya. Sawa. Lakini hiyo si tatizo. Sawa sawa. Wao wanasema nini sasa? Wanasema wao, na ndio sasa nimekuja kuwapa mrejesho kwenye kikao hiki. Mimi kazi yangu ni kiungo, si ndio? Wao wanasema, sasa nimeongea na wawekezaji wote. Wao wanasema waambie wananchi sisi tunaanza kulipa fedha leo Jumanne. Tunawaomba wao wakaendelee kuchuma chai. Kwa nataka niwasikilize nyinyi. Sawa? Sababu lazima jambo liwe shirikishi. Sije kafika point ikaonekana mbunge ndio yeye anabeba hii hoja, si ndio? Wao wanasema hivi. Sisi juzi tuliazimia msimamo kwamba mpaka malipo yote yalipwe. Nimekuja kuwarudishia mrejesho. Kwa sababu wao pia wameniomba kwamba wanataka, kwa sababu niliwapigia simu. Of course baada ya wao kupiga simu nikawaambia barua inasema tutakuja kwenu. Si mko tayari kutupokea kwenye maeneo yenu? Watu wa Ikanga walisema wao, meneja mkuu alisema amefiwa. Leo hawatakuwepo, wanaomba wawepo Alhamisi. Sawa? Igombola wakasema wao wanaandaa mfumo wa malipo. Wanaomba kuonana nyinyi Jumamosi. Sawa sawa? Lakini sharti lao muendelee kuchuma chai. Sasa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wajumbe, nyinyi mnasemaje?